Kitu ya kwanza nataka kuambia rais awachane na vijana wadogo. Na rais, sisi hatukukutuma ule kijana akunyonge, na hatukuwa hapo sisi, hatukuwa hapo kinyongwa na huyo kijana, na sisi sio security wako. Wewe enda uweke security yako farm. Uhuru Kenyatta hakuna siku amenyongwa na mtu, so situletee hasira yako. Na nyinyi ma DCI, na hakuna mtu anawaogopa. Kama mnanikujia kujeni.
Mr. Speaker. And Mr. Speaker, mimi nataka niongee hii mada ya ndugu yangu ameleta, na jana tuliona Uhuru Muigai akiongea, na hii maneno tusichukulie jokes, kwa sababu Uhuru Kenyatta aliongea na nikasikia akasema ya kwamba 2007 ilianza hivi na serikali ikazembea, na inaanza kwa viongozi, ikitoka kwa kiongozi inaingia kwa mwananchi wa kawaida. Incitement. Incitement ni kitu mbaya sana Mr. Speaker. Na hii incitement watu wale ambao wako kwa two term ndio wanaeneza. Wanaeneza sana. Nimeona yule jamaa ambaye ako na mafuru nyanya Mombasa, Omar, akichochea wananchi. Nataka niambie DCI, hata kama Omar ako na pesa kiwango gani, weka hiyo furu nyanya ndani, iandikishe statement, kwa sababu hii nchi ndio ulikuwa unaona Raila anasema Kenya ni kubwa kuliko yeye. Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli na tupige siasa yenye ina affect mwananchi wa kawaida. Wewe unakuja hapo unasema mtu koti kubwa anafunga mshipi na kama magunia mahindi. Yule mtu chakula iko kwa fridge, ako na mahoteli all over, anatembelea kwa gari kubwa, akitaka kwenda US anaenda. Wewe ukitaka kwenda kwenu unachangiwa fare. Matanga ikianguka kwenu unachangiwa fare. Uoni huyo mtu amekushinda? Yule mtu hata mjukuu yake akikufa atazika hata bila yeye kujua. Mr. Speaker, tusibishane na wale ambao watu wameshapiga step. Wale watu wa Mount Kenya wamepiga step, na hiyo ndio kweli ya mambo Mr. Speaker. Mimi sijataja mtu jina, nimesema heshima Mr. Speaker. Nyinyi kama maspika kwa hii bunge, kama mada iko kwa flow, mtu awaje kukuja kuchochea mtu wa Mount Kenya ama anachochea mtu wa Western ama wa Nyanza, na nyinyi kama speaker mnaruhusu hata kwa assembly pale. Siku moja Mr. Speaker, unaweza kuwa ukue MCA na ukifika pale kwa assembly upewe speaker. Unaonanga wetangu la mtu akitoka nje ya mada anasema order order, akikataa anasema sergeant at arms, toa huyu mtu nje. And Mr. Speaker, hapa kuna kitu ingine mbaya. Watu wa two term wa hii bunge wako na mambo ingine ya uchochezi, na nyinyi hamjuangi. Enda ukae chini watch video za watu wa two term hapa, ni video mbaya sana. Mara ametusi Waluhya wako na mapua kubwa, mara ametusi Wakikuyu, mara amefanya nini. Na sisi pia Waluhya tumechoka, hatuta entertain hapa nonsense. Kama hamtachukua sheria, Speaker, kama hamtachukua sheria, mtu akitusiana hapa jamii ingine, tutakuja tupange pale nje. Sisi kama Waluhya na hiyo jamii tuungane, tubebe yeye tupeleke polisi, aende andikishe huko statement. Mr. Speaker. Finally, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, nchi iko mahali pabaya, na mnajua usalama ya nchi imedorora. Kila wakati breaking news, mtu amekatwa shingo, mtu amenyongwa. Ukiona rais mwenyewe mtu anatoka kwa jukwaa na anataka kumpiga sweep, jua ya kwamba nchi iko mahali pabaya. When I'm summarizing, Mr. Speaker, mimi nashukuru Uhuru Kenyatta akiwa president alikuwa na accept kila mtu na anamhug, lakini uongozi wa huyu jamaa Mr. Speaker, hata kama ameweka DCI mbele, DCI hawatakupigia kura. Ni Wakenya wamekukataa na unaenda nyumbani mbio mbio.
Nywele sauce come.
Sisi hatutaki kubembeleza wewe, kwani wewe ni nani? Wewe ni mwananchi kama mimi.
Sawa, time is over.
Mr. Speaker.
Sisi tumechoka.
Time is over.
You are tired.
Can come.
You are tired.
It come. Your time is over.
You are tired, Mr. Speaker.
Time is over.
Kwa majina naitwa Nuru Okanga kutoka Bunge la Mwananchi Jacaranda, kijana ambaye amepitia kwa mikono ya DCI mara 6 mfululizo, na tena kijana ambaye ameshinda kesi mara 6 mfululizo. So mimi nataka niombe kwanza viongozi wetu James Aggrey Orengo, Babu Owino, Edwin Sifuna na wote wale ambao wako kwa mrengo ya one term, kwa sababu kushikwa kwa Evans Kidero, yeye hajashikwa kwa sababu ako kwa serikali, ameshikwa kwa sababu ana support one term. Na mimi nataka niambie DCI, na hii kitu niliongea hapa, na hata jana former president Uhuru Muigai Kenyatta aliongea, yule ambaye ako na mafuru nyanya kule Mombasa, Omar, aliongea mbaya sana. Leo hii hajashikwa kwa sababu ni bwenyenye na ako na pesa. Watu wameongea vibaya sana kwa hii serikali, wale ambao wana support serikali. Hata wenzetu hapa wa two term huwa wanatusiana sana, wanatusi Gachagua, wanatusi Kalonzo, wanatusi Sifuna, wanatembea nje. Na sisi tukiinua tu mdomo kidogo kwa DCI pap, haitawezekana, tutakufia ndani. Kutushika kwetu hakutafanya sisi tunyamaze. Mimi nimeshikwa mara 5, Kawale ndiye ameshikwa ya mara ya pili. Kawale, ukitoka huko ndani usinyamaze, kwa sababu tunajua tuko na masenior counsel Babu Owino. Hiyo kazi kesho Friday unaenda kotini, kwa sababu kesho pengine ni holiday hapa, sijafuatilia mzuri, lakini ikiwezekana Friday kotini. Kawala sijui ameshikwa na DCI wa wapi? Mumechunguza ni DCI wa wapi?
Hiyo ni Kiambu direct anapeleka. Lazima apeleke.
Hiyo naweza sema ni DCI wa Kiambu. Nataka niombe Bunge la Mwananchi Jacaranda, kuna mapolisi waka hapa na kuna ma DCI pia waka hapa, na nyinyi mnajua venye uchumi imepanda, si ati hamjui. Mnapetiwa pikipiki zile hazikimbii kukuja hapa kama zimenyamaza, na mnatoka kama zimenyamaza. Na hatutaki hii mwelekeo ikue kama ile wakati wa maandamano. Juu hapa Jacaranda tulikuwa tunapiga watu wakati wa maandamano, na nyinyi maaskari mnajua ile kitu mlikuwa mnapitia hapa Jacaranda. Msifanye tena mwanzo uadui na raia, kwa sababu raia ndio wako njaa na raia ndio wanaongea. So mimi naomba ndugu yetu mmoja Evans Kidero ameshikwa. Ninaomba breaking news, social media, Evans Kawala, mimi kama baba ya bunge ya Jacaranda, kwa sababu ndio nimepewa hiyo mandate ya kutangaza wale wameshikwa na wale wamepotea na wale wako hai na wale wamekufa. Evans Kawala, breaking news, ameshikwa pale Shujaa Mall na ma DCI wa Kiambu. So mimi najua sheria hakuna, na ndio niliwaambia nyinyi mkuje niwapeleke kwa daktari wangu. Mimi askari akinipiga mkono inaoza na si ukuongo, na mimi sijaipigwa na askari. Ukipiga mimi mkono yako piu kwa tumbo. So timu yetu tuko hapa, timu yote, na tuko na huzuni. Breaking news tumepata, Kawala ameshikwa na kichapo ya umbwa msikitini, na sisi hatuwezi kubali ndugu yetu apigwe makofi kwa sababu ya vitu tunaongeanga hapa kwa bunge. So pia naomba Mr. President, security wako weka wakuwe stable. Kama mbunge ndio huwezi fikia, president utafikia aje? Ninaomba president, weka Wakalenjin wote basi wakulinde ili security kuwe na amani. Sio kila siku amupe songa songa hapa, waache kupiga kelele pia. Thank you very much. God bless you Mr. Songa Songa, lakini poleni, hata wewe ungeenda.
Sawa.
Asante sana. Mimi naitwa Uriati Bim, natoka kule Siaya County. Mimi ni activist hapa Bunge la Mwananchi Jacaranda, na tuko na breaking news. Mmoja wetu ameshikwa tu saa hii, saa hii tu. Waliogopa kumshika wakati tulikuwa wengi, wakatufuata hata hadi pale Shujaa Mall, wakashika mmoja wetu na ni ma DCI na kijana mmoja. Huyo kijana ni hapa Soweto, tunamjua. So tunataka kusema hivi, ma DCI, you will not intimidate us. Hii ni nchi yetu, na hapa Bunge la Mwananchi Jacaranda tuko na freedom of expression. Sasa sisi tunasema kutushika ni kutuongeza hasira juu ya hasira. Mmoja wetu ameshikwa, anaitwa Evans Kidero, na kitu yote kimfanyikia, pia sisi tutareact kwa sababu huyo ni brother yetu na huyo pia ni member yetu from Bunge la Mwananchi Jacaranda. Ameshikwa jioni hii na wajamshika tu bure, makofi wamempea hadi makofi, wakaenda na yeye. So sisi tunaambia ma DCI wa Nairobi, mwangalie venye muna cooperate, mwangalie venye muna cooperate. Nataka kuambia James Orengo, one of us has been arrested by the name Evans Kidero. Mimi nataka mchukue action na mfuatilie mahali yako. Babu Owino, Kidero ameshikwa na ameshikwa leo hii jioni wakati tulikuwa hapa Shujaa Mall tunafanya biashara yetu as usual. So mimi nataka kusema hivi, Kidero akifanywa kitu yoyote hapo, nayo nasema tu Kidero akifanywa kitu yote, pia sisi tutachukua action ba. Na ma DCI muangalie venye mnachukua watu. Eti unapiga mtu kofi. Mwanaume mgani anapiga mwingine kofi? Tutapigana na nini pia? Next mnikujie hivyo, tutapigana. Tutapigana hapa. Hatutacheka sasa. Hatutacheka. Kama mbaya mbaya, na mkileta ujinga ujinga. We will not tolerate your nonsensical, you are radical, you are maverick. Tunataka kusema Evans Kawala Kidero awachiliwe with immediate effect. Asante sana. Nuru, ongea.
Asante sana. Kwa majina naitwa Nuru Okanga kutoka Bunge la Mwananchi Jacaranda, kijana ambaye amepitia kwa mikono ya DCI mara 6 mfululizo, na tena kijana ambaye ameshinda kesi mara 6 mfululizo. So mimi nataka niombe kwanza viongozi wetu James Aggrey Orengo, Babu Owino, Edwin Sifuna na wote wale ambao wako kwa mrengo ya one term, kwa sababu kushikwa kwa Evans Kidero, yeye hajashikwa kwa sababu ako kwa serikali, ameshikwa kwa sababu ana support one term. Na mimi nataka niambie DCI, na hii kitu niliongea hapa, na hata jana former president Uhuru Muigai Kenyatta aliongea, yule ambaye ako na mafuru nyanya kule Mombasa, Omar, aliongea mbaya sana. Leo hii hajashikwa kwa sababu ni bwenyenye na ako na pesa. Watu wameongea vibaya sana kwa hii serikali, wale ambao wana support serikali. Hata wenzetu hapa wa tutam huwa wanatusiana sana, wanatusi Gachagua, wanatusi Kalonzo, wanatusi Sifuna, wanatembea nje. Na sisi tukiinua tu mdomo kidogo kwa DCI pap, haitawezekana, tutakufia ndani. Kutushika kwetu hakutafanya sisi tunyamaze. Mimi nimeshikwa mara 5, Kawale ndiye ameshikwa ya mara ya pili. Kawale, ukitoka huko ndani usinyamaze, kwa sababu tunajua tuko na my senior counsel Babu Owino. Hiyo kazi kesho Friday unaenda kotini, kwa sababu kesho pengine ni holiday hapa, sijafuatilia mzuri, lakini ikiwezekana Friday kotini. Kawala sijui ameshikwa na DCI wa wapi? Mumechunguza ni DCI wa wapi?
Hiyo ni Kiambu direct anapeleka. Lazima apeleke huko.
Hiyo naweza sema ni DCI wa Kiambu. Nataka niombe Bunge la Mwananchi Jacaranda, kuna mapolisi waka hapa na kuna ma DCI pia waka hapa.
Na nyinyi mnajua venye uchumi imepanda, si ati hamjui. Mnapetiwa pikipiki zile hazikimbii kukuja hapa kama zimenyamaza na mnatoka kama zimenyamaza. Na hatutaki hii mwelekeo ikue kama ile wakati wa maandamano. Juu hapa Jacaranda tulikuwa tunapiga watu wakati wa maandamano. Na nyinyi maaskari mnajua ile kitu mlikuwa mnapitia hapa Jacaranda. Msifanye tena mwanzo uadui na raia, kwa sababu raia ndio wako njaa na raia ndio wanaongea. So mimi naomba ndugu yetu mmoja Evans Kidero ameshikwa. Ninaomba breaking news, social media, Evans Kawala, mimi kama baba ya bunge ya Jacaranda, kwa sababu ndio nimepewa hiyo mandate ya kutangaza wale wameshikwa na wale wamepotea na wale wako hai na wale wamekufa. Evans Kawala, breaking news, ameshikwa pale Shujaa Mall na ma DCI wa Kiambu. So mimi najua sheria hakuna, na ndio niliwaambia nyinyi mkuje niwapeleke kwa daktari wangu. Mimi askari akinipiga mkono inaoza na si ukuongo, na mimi sijaipigwa na askari. Ukipiga mimi mkono yako piu kwa tumbo. So timu yetu tuko hapa, timu yote, na tuko na huzuni. Breaking news tumepata, Kawala ameshikwa na kichapo ya umbwa msikitini, na sisi hatuwezi kubali ndugu yetu apigwe makofi kwa sababu ya vitu tunaongeanga hapa kwa bunge. So pia naomba Mr. President, security wako weka wakuwe stable. Kama mbunge ndio huwezi fikia, president utafikia aje? Ninaomba president, weka Wakalenjin wote basi wakulinde ili security kuwe na amani. Sio kila siku amupe songa songa hapa, waache kupiga kelele pia. Thank you very much. God bless you Mr. Songa Songa, lakini poleni hata wewe ungeenda.
Sawa, asante sana wanabunge wa Jacaranda na Wakenya wenzangu. Leo, siku ya leo tumeona kitu yani ya uchungu sana. Ni uchungu sana ukiona mwenzako anaenda na anapigwa, anapigwa, anapigwa. Tukiona tumejaribu kuuliza kwani amefanya nini? Huyo mmoja kafupi hivi akatoa moto, akasema kama ni mbaya ni mbaya, ni mbaya. Sasa mimi nataka kusema hapa Kenya we are democracy. Kila mtu ako na right yake ya kusupport mahali anataka. Kila mtu ndiye anajua mahali serikali ya Ruto inamfinya naye. Kawala anajua the reason why anasema one term. Mimi Kedi Songa Songa, hujawahi kaa na mimi chini. We mtu ana support two term. Sasa tukae na mimi chini ujue the reason why na support one term. Si support one term because watu wanasema one term. Na support one term na sababu yangu kama mimi. Ruto amenikosea personal kama mimi. Si kama wewe pia amekukosea, lakini mimi amenikosea. Na wale watu wana support two term hapa, vile Okanga amesema. Kusema tu kweli, hao watu wanatusi Rigathi Gachagua, Sifuna usiku na mchana, hata sasa wakipewa ni ukabila tupu. Lakini hata chief hajawahi kuja hapa hata kumwambia we wacha hiyo kitu unasema. Lakini sisi tukiongea wanasema sisi ni wabaya ati because of one term. Tujakataa DCI, we pia ni binadamu kama sisi. We pia siku moja kazi itaisha, utakuja kukaa hapa ndio ukose kazi, ndio ujue kweli Wakenya wanaumia. Na Mr. Speaker, kidogo nasema hivi, time gani? Si ndio tunapigania bunge? Nasema hivi because nini? Sisi kama one term we are the majority na mtu wetu amepotea. Nasema Kawala ameshikwa na DCI na nasema hivi kidogo, nasema hivi, Kawala yake isikuwe kama ya Albert Ojwang. Ati Kawala ameshikwa kama tumemuona hivi, kama mtu anatembea hajagonjeka, wakuje wasema ati Kawala pia amepiga kichwa yake kwa ukuta mpaka akakufa. Hii hapana. Mr. Speaker, hii hapana, hata kama wewe ni mtu wa two term.
Pia ongea na Ruto yako hapo, umwambie atuache. Hata Ruto pia, hata huyu Ruto alisumbua Moi, angeshikwa hiyo wakati angeuawa, tungemuona leo. Unaona? Na sisi kama watu wa one term tujipange na tuweka Mungu mbele. Ruto hata afanye nini, bado wewe ni one term. Asante.
Haya.
Huyu jamaa tutampeleka. Sisi kama wapiga kura, hata kama tutanyanyaswa aje, hata kama hao wengine watabaki, ndugu yangu, ndio watapigia Ruto kura ya kwenda nyumbani. Hata kama kidi songa songa, vile saa hii challenges ziko mingi, vile Jasuba waende nayo, wale watu watabaki hapa, wasinyamaze. Hata ukiona ni ngumu sana, uende kwa nyumba yako ulie, lakini useme Mungu, huyu jamaa kuna siku ataleta Ruto tena kwa mkono ya Wakenya na tutamfanyia judgment accordingly. Unaona, hata Biblia imeandikwa tu vizuri, kuna siku ya mwisho. Siku ya mwisho itakuwa na hiyo siku, kila mtu atabeba msalaba yake. Mama yake atakubebea, bibi yake atakubebea, kila mtu atabeba yake. Ndio natakwambia President Ruto, hakuna Mkenya atamsaidia kubeba apart from nywele sauce ndiye atamsaidia, lakini akifika hapa Mayumayu kwa ile mlima ya Longonot, nywele sauce atachoka na atasema kweli, Wakenya wengine wanisamee, hakuwa anajua kitu anafanya ya kusupport Ruto. Mimi nasema hivi, nasikia wengine wanasema tufinywe, hakuna noma. Kitu ujue, hata kwa maisha yako wewe unasema tufinywe, hata wewe pia unaumia tu kama sisi. Hata at least sisi vile tunaumia, watu wanaona uso yetu iko at least, lakini wewe mwenyewe unaumia. Hata ukirudi kwako, umejua mbele ya watu vile watu wako wengi hivi, unaweza sema Ruto two term, two term, lakini ukirudi kwako ni mboga kila siku.
Pepo.
Sawa. Mr. Speaker, nasema hivi, Wakenya wenzangu, enough is enough. Enough is enough. Sasa mahali imefika, nasema hivi, viongozi wa one term wote wasimame na sisi. Tunapitia magumu hapa. Ma DCI wa sasa saa hii wametoka nje, wanadili na wale watu wanasema one term, lakini Mungu wewe ndiye tuleta kwa hii dunia. Na mimi sikiandika barua, nilizaliwa hapa Kenya, kwa hii nchi Ruto ana rule. Na hata Ruto mwenyewe, Ruto jaribu kama unaenda nyumbani, alafu ukisenda nyumbani hata one month peke yake, ujue vile mtu anaweza rule Kenya. Mr. Speaker, hapa Jacaranda ni one term ama si one term? Ni one term ama si one term? Jacaranda sisi tuko one, tuko one, tuko one. Na Ruto ni kubaya hapa. Angalia vile wazee wamekasirika, angalia vile kijana amekasirika, angalia vile wamama wamekasirika. Yeye ni one word, wewe ni one word. Mtu anayesema two term na hana bwana.
Asante. Mimi naitwa Oriati Bim, natoka Siaya County, Boyan Samumba na wei, na 2027 naendea hiyo kiti cha usenate. Na saa hii nimeshaanza kuvaa koti, koti nimedunga hapa, hata kama ime nini, koti iko suit. Nataka kuenda kwa mada. Na kwanza nataka kusema hivi, we shall not be intimidated with anyone, be it uko two term ama usupport, we will not be intimidated. Kwa sababu we have right, na hizo right wakina Matiba ndio walipigania, wakina Achieng' Oneko, wakina Raila Amolo Odinga, James Orengo, Charity Ngilu walipigania hizo nini, freedom of expression, freedom of speaking like the way we are speaking right now. So si eti nikiongea leo eti kesho ma DCI wanikujie. Bwana, mkikujia watu mwangalie the design mnakujia nao watu. William Samoei Ruto, tunajua wewe ndio president ya Kenya. Lakini hapa kwa hii bunge kuna wale wana support two term, kuna wale wana support one term. Hakuna kitu mpya yenye Ruto hajawahi sikia katika masikio yake. So hata ndugu yangu ameshikwa juu ya clip, hizo ni vitu normal, ni vitu normal. Na the same way Ruto umeanza kushika watu wetu hapa Jacaranda, tusisikie mtu amekufa, tusisikie mtu amekufa kwa sababu we as Kenyans, power belongs to us, sovereignty belongs to people, so tuta react. So sisi tunaambia William Samoei Ruto, hatuna shida na wewe. Kuna wale watu wa two term hapo wanaongea, watu wa one term wawachie nafasi waongee. So Kidero awachiliwe.
Kidero Jasuba ameshikwa na ni mtu wetu wa bunge hapa la Mwananchi Jacaranda. Na bado tutazidi kuinject kwa sababu nothing or no one will intimidate us. Bwana, wakati nilikuwa NYS nikaenda 9 months nikamaliza. Wakati nilikuwa DY nikaenda 1.5 years nikamaliza. So madisi wakati pia mnakuja watu, muangalie venye mnakuja watu. Mtu anaweza kukutoa meno bwana. Kwa sababu I'm well trained. Na pia mimi najua venye hizo vitu mnafanyanga. So mwache kutupima akili bwana. Nataka kwenda kwa mada. Ruto, you are one term president. You are one term president and no going back. Tunaenda forward. You are one term president. Kura yangu peke yangu itampeleka nyumbani. We cannot live in a country whereby tunafukuza. Ruto ni one term. Na watu wote ni one term. One term si one term. One term. One term si one term. Ruto aende siende. Wamechoka na wewe bwana. So mimi nasema hivi, finance bill yenye imeletwa saa hii tumeshaisoma, tumeshaielewa, na kuna vitu hapo katikati ya hiyo finance bill yenye itaumiza a common mwananchi ikipitishwa. So sisi tuna inject finance bill. Kuna bei za bidhaa zimepelekwa juu. Sisi kama watu wa iPhone, sisi kama mimi natumia iPhone Hot 6. Ah, si Hot 6, hii inaitwa ngaje? iPhone pia kuna apps za iPhone. Saa hii ukitaka kutumia eti unalipa 200. Na wakati kuna time hapa tulikuwa tunalipa nini? Tunalipa 50 bob. So kuna vitu za finance bill hapo itaumiza Wakenya. Tunaambia wakina James Orengo, inject, inject William Samoei, inject. Edwin Sifuna inject. Babu Owino inject. We shall not be intimidated. Hata kama tutafollow Raila Amolo Odinga, we shall go, lakini wenye watabaki kama hao wenye wako confused pia watatufuata tu. Asanteni sana.
Mr. Speaker,
3 minutes. I want to talk.
Aya, order. Weka tu order tafadhali.
Order, members. We order.
Order. Mr. Speaker, before I go direct to the matter of today, I would wish to retaliate on some of the announcements I've heard na yale ambayo yamesemekana ya kwamba wengine wanaonekana kwa bunge zingine. Mr. Speaker, mimi mwenyewe ni memba wa bunge la wananchi Jacaranda. Huwa ninazungumza bunge la wananchi 1960 Embakasi Central, kwa sababu hiyo pia ni bunge yenye iko eneo langu kwenye huwa ninapiga kura. Mr. Speaker, leo asubuhi at 6:30 nilikuwa kwenye bunge la wananchi Ambassador CBD, ambapo nilikuwa tuna discuss the state of the nation. Hapo I was the best debater, nikachukuliwa na inaitwa TV47, and I was live between 7:30 to 8 in the morning. From there is when I went to Senate. Mr. Speaker, mimi si Sangwenya. I am a debater and I know what I want in politics. So mtu asinipimie hewa mimi because I go to these bunges to express my opinion on the state of the nation. Direct to the matter, Mr. Speaker. Hii kitu yenye tunasikiza hapa ya kushikwa kwa mmoja wetu Kawala. These are some of the issues that I addressed in the morning. Ambapo wewe Mkenya wa kawaida ukipatikana na makosa unachukuliwa tu papo hapo, lakini yule aliye juu mwenye ako na godfather ama yule mwenye ako na fedha akifanya makosa hata serikali hawafuatilii. Mr. Speaker, the state of the nation is rotten. Let us just speak the reality. From January 2025, that is last year, until this time that we are speaking, 1,950 children have been abducted. And even recently there was one that was found just here in Embakasi. Watoto wanachukuliwa, wanauawa, sehemu zao za siri, ulimi zinaenda. Oh, Mr. Speaker, within a span of one year, if we can lose almost 2,000 children, it is something pathetic that we should be addressing. And we should not be controlled on how we should address the state of the country. Mr. Speaker, I'm not happy. I would wish to tell the nation this. Tafadhali tuachane na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Anaongea, tunajua constitutionally when the president quits the office, hafai kuongelelea active politics for 6 months.
Lakini Uhuru Muigai Kenyatta, tafadhali, yeye pia ni Mkenya wa kawaida. Wacheni na huyo mheshimiwa azungumze, kwa sababu fuel iko juu na yeye pia anatumia hiyo fuel. Uchumi ya Kenya iko juu. SHA is defaulting, Mr. President or Mr. Speaker. Let us just call a spade a spade, not a big spoon. Hii Kenya kwenye tunaelekea, tunaelekea pali pabaya. Nikimalizia issue ya Oburu Odinga na Gladys Wanga kurudi. Mr. Speaker, I had 3 minutes, imebaki 1 minute. Oburu Odinga na Gladys Wanga kurudi kwa devolution government, ati sasa Oburu Odinga anaenda kusecure Senate Siaya, Gladys Wanga anaenda kusecure sijui governorship Homa Bay. Mr. Speaker, it means that Linda Ground ODM is totally dead. They have killed it. They have killed ODM. And therefore, we will not have anything to use as a bargaining power at the tables in the national tables. Na ninasema Mheshimiwa James Aggrey Bob Orengo, Sifuna, Babu Owino, tokeni nje, ndio huu wakati Uhuru Kenyatta na Oburu Odinga asharudi nyumbani, yeye anaenda Siaya, Gladys Wanga anaenda Homa Bay. Kujeni juu mtupiganie.
Mr. Speaker, asante sana. Mwagi Matiba, DCP Ambassador, Kenya na abroad. Mr. Speaker, hii mambo ya kushikashikwa sio mchezo. Nilipigia rais wa hii bunge ambaye alikuwa sijui ndiye yako ama ambaye alikuwa mjukuu wa bunduki. Mimi hapa Thika Road nilikuwa nimebeba mteja hapa Thika Road, Mr. Speaker. Subaru ndio hiyo ikakanyanga mbele yangu. Mr. Speaker, imagine Thika Road nimefungiwa. Nilipiga U-turn. Nilipiga U-turn Thika Road katikati. Gari zinakuja, mimi ndo unarudi. Customer akaniuliza imekuwa aje? Nikamwambia nitakwambia baadaye, Mr. Speaker. Ni uchungu sana. Ni uchungu sana. Ni uchungu sana ya kwamba kijana kama mimi ambaye analilia haki zake. Mr. Speaker, sababu mimi nilipigia Ruto kura, niko na sababu tosha za kusema ni one term. Mimi niliamka asubuhi na mapema nikasema nitahakikisha nimepigia Ruto kura sababu alikuwa ameleta maono ya bottom up. Mr. Speaker, kijana kama mimi pikipiki yangu ya road hata imechotwa last week. Maisha imekuwa ngumu, kumaintain hata pikipiki imekuwa ni shida. Mimi ni kijana wa mlimani. Itakuwaje? Itakuwaje? Mpaka saa hii mimi mwenyewe na feel maisha ni ngumu, na je yule mwananchi mwingine ambaye ako kona kona za Kenya ambaye sijui atafanya namna gani? Mimi naomba hivi, Ruto, kama wananchi wamekukataa venye walikupenda, wewe kubali umeenda, na hauna otherwise, hauna otherwise. Ukienda Nyanza mambo ni one term, ukienda Western ni one term. Mambo ya one term haijaanza na Mlima Kenya. Acha kuleta siasa ati ya kwamba ati ni watu wa Mlima Kenya peke yake wameanza kuleta hii siasa ya kukupinga. Hapana, ni wananchi wa Kenya ambao ulipata masomo ikiendelea ukaharibu, ukapata matibabu inaendelea ukaanza kuharibu. Hatukuwa tunapata gun zile mashida mingi ambazo tunapata saa hii, wewe ndio umekuja nazo na serikali yako ya takataka. Mimi nataka nimalizie niseme hivi, tutapatana na wewe hapa Ol Kalou. Tumerudisha karatasi zetu za Ol Kalou kwa IEBC. Tutapatana na wewe hapa mbele. My friend, sisi tukiamua tumeamua. Na sisi hatuna candidate. Acha niseme hapo Jacaranda hivi. Tumeamua sasa tutengeneze nchi yetu isonge mbele, tuache siasa ambayo ni ya upuzi, ambayo inaletwa na mtu ambaye ameshindwa kufanya ile kazi ambayo wananchi walimchagua nayo. Ameweza kutishatisha vijana wadogo hapa Bunge la Mwananchi.
Spika, kwa majina Kamau wa Kisumu. Mimi kama mtu wa business community wa Nairobi niko hapa na mmoja wetu hapa. Mr. Speaker, hii ndio ile wakati tunataka tuone malawyers wetu wako wapi. Juu mmoja yetu ameshikwa juu ya one term, na kama kuna makosa kesho ni Wednesday apelekwe kotini.
Thursday.
Kama kuna makosa on Thursday apelekwe wapi? Kotini, tujue shida yake. Na tunasimama imara, tunaambia serikali kama Kawala kuna makosa Thursday afike kotini, asizungushwe hivi hivi. Yeye ni Mkenya na akiwa na shida apelekwe kotini na muone shida ilikuwa nini, kuliko apotee. Asipotee.
Hakuna kupotea.
Hiyo ya ukuta wewe ndio umesema, mimi sitaki maneno.
Asipotee. On Thursday tunataka kuona mmoja wetu kotini. Na kwa hii one term yetu tunataka wakili watokeze. Tuko na honorable lawyer Babu Owino. Hii ni wakati Thursday kotini. Babu fika kotini. James Aggrey Orengo Thursday kotini. Edwin Sifuna wapi? Kotini. Danstan Omari wapi? Kotini. Lawyer mgani baada ya mbaki two term? Malawyers wote wako one term. Nani ako two term lawyer? Tutaona hawa malawyers wa two term na malawyers wa one term wamenyane. Babu aseme English, tuone nani anaweza jibu Babu na English kwa hiyo two term. Kwa hiyo two term. Watu wamenyane. On Thursday itakuwa mavita ya malawyers. Juu moja yetu ameshika hapa Jacaranda. Lawyer wa two term, lawyer wa one term. Lawyer mgani mrefu kama lawyer Mjaluo? Kuna lawyer mnaweza shindana na lawyer Mjaluo? Kuna lawyer unaweza shindana na lawyer Mkisii kama Omari?
Mkamba.
Kuna lawyer unaweza shindana na lawyer Mkamba? Na hao watu wote wako one term. Tunataka kungoja kuona lawyer Mkale na lawyer Mjaluo wamenyane on Thursday. Sudi ni lawyer.
Cosmas Choi.
Tunasema mmoja wetu ameshikwa Jacaranda na hatuna furaha. Evans Kawala kama ako na shida, kama ako na shida wafike kotini.
Aachiliwe.
Thursday saa 2 tuko kotini, watu wamenyane juu tunafuata sheria.
Na Kalonzo akuwe hapo. Kalonzo akuwe hapo.
Sheria Kenya iko. Kalonzo pia ni lawyer.
Natembea aende hapo.
Ha? Lawyer mgani amebaki? Hapo malawyers wote ni one term.
PLO Lumumba.
Kama wako na lawyer wa Gaucho, Gaucho kae huko two term. Gaucho kae hiyo side. Tuone kama Gaucho anasema English ya kufunga Kawala. So wanabunge tusimame imara, najua mmoja wetu ameshikwa ako salama. On Thursday tutafika hapo na tunajua shida ya mtu wetu. Kwa hivyo mimi namaliza, mimi nani kama wa Kisumu Business Community, chips bado nimekwama nao pale bwana, mkuje mnunue pale pamalizi. Asante.
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, leo nimekasirika sana because nimeona vile watu wanaongea kama mwenzako ameshikwa, wengine wanafurahia. Mimi nataka nikuambie wewe ndio next. Utashikwa, hata sisi tutafurahia. Mimi ni mtu ambaye una support serikali na nitaendelea kusupport serikali, lakini nataka niambie William Samoei Ruto, hii janga ambayo imefanyika kushika Evans Kidero, hiyo mimi kama member wa Jacaranda, mimi kama Engineer Kevin sitakubaliana nayo. Because tuko na uhuru ya kusema one term ama two term. Mimi nakuomba kama Engineer Kevin, wachana na member wetu Evans Kidero akwe free, ndio tupige siasa ya amani, because Mkenya ako na haki. Hata sisi watu two term tuko na haki na tuko na amani, na watu wa one term hatusumbui sisi. So mimi nataka nikuombe Mheshimiwa Rais, na heshima yangu ya Jacaranda, Evans Kidero wachiliwe na DCI. Mimi kama engineer ambassador mkubwa sana yako, sitaki mambo ya kama hiyo tena ifanyike Jacaranda. Hao watu ambao ulituma ama polisi, fanyeni kazi professionally. Tuache kufanya kazi kama watu ambao hawakuenda shule. Unanielewa? Mimi nikiingia mada nyingine hapa, my friend, nimesikia watu wameongea hapa mambo ya serikali. Wewe uko na haki ya kusupport serikali, au kuna haki ya kupinga. Watu kama sisi pia ambao tuna support pia tuheshimu. Tuko na haki ya kusupport serikali. Yeah. Huwezi ni force kama engineer mimi niende nipige serikali because mimi najua ile shida ambayo kama uko position, najua pia mali utafanya nini, utapitia. So kama pia unapinga, lazima pia ukue kinono kiasi because najua shida iko. Ingekuwa sisi watu support serikali iko hii kiwanja Jacaranda, my friend, sasa hii mbio ingekuwa hapa. So pia nataka niambie watu ndugu zetu wote ambao wanapinga serikali, tuheshimu watu ambao kama sisi watu two term. Vile pia nyinyi pia sisi tuheshimu. Tuache kutusi watu two term because hakuna mtu yote ambaye anakuja kulea mtu hapa. Mimi sisi kwako, sisi kwa bed sitter, sisi kwa single room, mimi nakaa two bedroom. My friend, huwezi nikuja kunipigia kelele mtu ambaye hakuna kitu, hujaifanya kazi, hujaenda shule, unakaa kama chokora. So tutumie nini? Akili, my friend. Hapa tumekuja kupanga, na mimi nataka nikwambie wewe, semeni one term vile mnasema, lakini tutamanyana na nyinyi, tutamenyana na nyinyi na hatuogopi, na hatuogopi. This time round hakuna kubembeleza watu hapa. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, usishike mtu, wacha tukae kwa kiwanja.
Wacha tukiwa kiwanja na mdomo yao na sisi. Usishike mtu yoyote because wanasema tumeogopa. Thank you very much, Oriendo hii.
Spika na wanabunge kwa ujumla. Ishu ya kwanza ambayo ningetaka kuzungumzia, Bwana Spika, ni kushikwa kwake mmoja wetu hapa kwa bunge, Bwana Evans Kawala. Iwapo tunazungumzia suala hili, kwanza tunaiomba serikali iweka mikakati inayoeleweka ambapo mtu anashikwa, kwa sababu waliomshika Kawala sidhani kama wamefanya utambulisho unaofaa, na kama ni polisi basi tunaomba tujue Kawala amepelekwa police station gani na kwa mashtaka gani ambayo imeweza kupelekea kushikwa kwake. Pili, sisi wanabunge natumai hii demokrasia ambayo tunaenjoy tusije tukaitumia vibaya. Tusiwe watu wa kuzungumza tufike mahala tunapita mipaka na kiwango ambayo tunapaswa kunena. Najua una uhuru ya kunena, lakini hauna uhuru ya kutukana kiongozi kwa sababu haukubaliani na mawazo yake. Bunge hii haina mamlaka ya kumwita kiongozi yeyote awe wa one term ama wa two term, amwite mjinga na kumdhalilisha hapa. Sisi wote tunapaswa kuheshimu afisi zote za umma, samahani, na viongozi wote wa umma jinsi hata wewe utataka uheshimiwe. Mimi nasema kama kiongozi wenyu hapa ya kwamba hatupaswi kutupa maneno ambayo itakuweka motoni. Usizungumze kwa sababu unajua kuna kiongozi fulani atalipa wakili aende ya ku represent kule kotini. Tunajua ule ulemavu ambao serikali uko nao. Kabla hujafika kotini, hatujui nini utafanyiwa hapa. Kwa hivyo mimi nawasihi na waomba ya kwamba vijana wale ambao wanakuja hapa kunena sera zao, neneni sera zenu kwa hekima. Kuna clip ambayo inasambazwa mtandaoni ambapo Evans Kawala ambaye kwa sasa ameshikwa hapa kwenye bunge mbele yenu alikuwa anaita Raymond Omolo mjinga na mnampigia makofi. Saa hii nani anampigia makofi? Kwa hivyo mimi nawaomba msipige vifua, kwa sababu najua mnasema mko na wakili. Hao wakili wanafaa kufanya kazi zingine muhimu za kujenga taifa. Hawafai ku waste time over the problems that we created by our own self. Let Bunge la Mwananchi be a critic of the government. Let Bunge la Mwananchi be a critic of bad governance. But let not Bunge la Mwananchi be a platform where leaders are abused, intimidated and introduced into nothing. Kwa hivyo mimi namalizia, Bwana Spika, nikisema ya kwamba wewe ndiye unayeongoza mjadala hapa. Watu ambao wanasema maneno ya kudhalilisha viongozi wengine kabla serikali haijawachukulia hatua, ni wewe unapaswa kuleta order into this parliament. We don't want a parliament of insults. We don't want a parliament where our leaders are degraded. We can differ ideologically, but let's not involve insults and thumb chesting ya kwamba tunachipiga vifua ya kwamba tuko na viongozi ambao wanaweza. Viongozi wao wana kazi muhimu ya kuhakikisha kwamba serikali inafanywa yale inafaa. Hawana kazi ya kukuja kukurepresent kotini kwa sababu ulitusi mheshimiwa fulani. Hiyo haifai. Na wale wanajuana kwa vilemba, ukiona wanatukanana, jua wako na security na wanajuana kwa vilemba. Wewe nani anakujua? Asante sana.
Mimi sitaki swali.
Hata sio sekunde mingi, ni swali moja tu.
Ah ah, sitaki swali. Ah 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 ah. Ah ah.
Amenitaja,
Mimi sitaki swali. Ah ah. Mimi sitaki swali, Mr.
amenitaja.
Speaker.
Diaspora.
Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Swali moja tu.
Me hapana, sitaki swali, sitaki swali. Sitaki swali.
Orera wodi iko na wodi.
Sitaki swali, Mr. Speaker.
Wacha kuwa baya tu speaker.
Speaker, sitaki swali.
Bwana.
Mr. Speaker, sitaki swali. Yes.
Mimi nimetaja
Nisema wewe ward ni ward man, tere ward.
Nimetaja nani?
Yes.
Nataka swali. Niko na swali. Sasa utanipea time na niko na swali.
Haya. Endelea.
Oh, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi ningeomba tu kwa sababu hizi vitu zote zinafanyika kwa kamera. Orera Ward, muone watu wenu, muone viongozi wenu, munaona Mbeumo venye ananifanya kwa kamera, munaona tu, ndio huyu, ndiye huyu, ndiye huyu, ndiye huyu, ndiye huyu.
Spika, niko na swali.
Wacha nitoke mumuone, ndio huyu.
Niko na swali, Mr. Speaker.
Watu wa Orera Ward, ndiye huyu mwenye nakuja kushinda, ndio huyu, ndiye huyu.
Niko na swali. Sawa. Niko na swali, Mr. Speaker.
Mimi sitaki swali.
Mimi niko na swali moja. Kwa sababu yeye ni aspirant.
Speaker, Speaker ni protect.
Kwa sababu yeye ni aspirant, lazima nimuulize swali, Mr.
Speaker ni protect.
Speaker.
Speaker ni protect.
Yeye ni aspirant.
Sitaki swali.
Kwa nini hautaki?
Swali member anaweza kataa.
Kwa nini hataki?
Swali member anaweza kataa.
Swali mpaka upewe. Yaani aspirant.
Mimi sitaki swali, Speaker. Speaker, mimi sitaki swali.
Order, order members.
Hata kama hutajibu niko
Yes.
Order.
sawa, nitakuuliza.
Mimi sitaki swali, Speaker.
Order.
Hakuna.
Yes.
Order. Order members. We. Order. Order. Haya.
Haya, Speaker, wacha ulize swali.
Order. Nataka kumpea time mwenye ako kwa floor amekubali kuulizwa swali.
Oya, nyamaza man. Yes.
Bwana Nuru uliza.
Wacha oya, nani wacheni aniulize.
Mr. Speaker.
Mimi ndio naenda kusimama Orera Ward na nitashinda. Wacha niulize.
Sawa. Mr.
Yes.
Speaker, hata mimi sitaki swali mingi.
Yes.
Huyu ni aspirant mwenzangu. Na anaenda mahali pale Kholera Ward.
Yes.
Na ukiwa aspirant lazima ujue ile ward iko na sublocation ngapi.
Yes.
Nataka nikuulize kwa kamera, hata kama utaignore utaonekana mjinga.
Yes.
Kholera Ward iko na sublocation ngapi?
Sawa sawa, Nuru Okanga.
Full stop.
Umeuliza swali sasa, kaa chini Nuru Okanga Mbeumo nikujibu. Kitu ya kwanza umeniuliza swali yenye IEBC ndio wanafaa kuniuliza. Kwa nataka kuiba kura yangu. Mr. Speaker, Mr. Speaker, hii ni mtu naenda kushinda. Kwa sababu hata nikiongea mnaona venye anabweka bweka. Kwa sababu alishatumia milioni yake vibaya akamaliza. Mr. Speaker, mimi nataka kusema before niingie kwa mada. Watu wa Orera Ward, najua shida yenu. Nikiingia MCA, kila boma nitaweka kisiagi. Nikiingia MCA, Mr. Speaker, nikikuwa MCA wa Orera Ward, kila boma lazima niweke kinyozi ili watu wa Orera Ward wanyoe ndevu. Nuru Okanga lazima nyoe ndevu yake, Mr. Speaker. Asanteni sana. Mimi kwa majina, mimi ndio Nywele Sauce. Na mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Na nafikiri Wakenya wote wananijua. Na mimi venye mnanijua, mimi ni aspirant pale Orera Ward. Mr. Speaker, mimi ni aspirant pale Orera Ward. Na hiyo ni kiti naenda kuchukua asubuhi kwa sababu mimi nimesimama na majokas, Mr. Speaker. Wenye nimesimama nao ni majokas, watu wa Orera Ward wamenishinda na simu. Wananiambia ni nichukue hiyo kiti ya kwamba ule Osama sitting MCA, huyo jamaa hajafanya kazi. Halafu kuna jamaa pia anawadanganya saa hii, Mr. Speaker. Huyo Mbeumo Nuru Okanga anawadanganya, Mr. Speaker. Na mimi naenda hapo, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Aspirant mwenzangu na aspirant mwenzangu, swali moja tu, swali moja.
Speaker, sitaki swali, sitaki swali.